Wakati tulianza mambo ya Sifuna, walisema Sifuna ni moto ya makaratasi, ati itaisha. Saa hizi hiyo moto inawachoma, inawachoma mpaka Kasongo amechukua wazee wetu watatu wanne. Amechukua mzee anaitwa Atwoli, amechukua mzee anaitwa Wetangula, amechukua mzee anaitwa Mudavadi, amechukua mzee anaitwa Oparanya, ati amewatuma na magunia ya pesa. Wanatembea humu humu wakisema ati wanafanya empowerment. Kwa sababu ya nani? Mimi nataka kuambia Waluhya, mufanye kama watu wa Ol Kalou, mufanye kama watu wa Ol Kalou. Hiyo pesa wakileta munakula, alafu munabakisha 10 bob, munatuma kwa paybill ya Sifuna. Tumeelewana? Ya pili, huyu mzee hapa James Orengo, kama iko mzee ambayo jamii yetu inapatia heshima ni James Orengo. Alisimama na Masinde Muliro na Jaramogi Odinga kama wanatafuta urais, baadaye akasimama na Wamalwa. Nimesikia mshenzi mwingine kule Migori, mbunge fulani anasema ati Orengo auawe, anasema ati Orengo auawe. Mnakubali hiyo? Riswa, riswa. Ati anasema Orengo auawe kwa sababu anatembea na Sifuna. Mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Oburu, msilete mgawanyiko kati ya Waluhya na Wajaluo. Tutatembea pamoja vile Raila alituacha. Ndio kwa maana Orengo yuko hapa na Sifuna anatembea, Babu, tutatembea pamoja na wengine wote. Harambee!